Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi al-atyibin al-athaharin wal la'natu daima ala a'daihim ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, leo tutaingia katika kipengele kipya cha namna ya kujitibu na matunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha maji ambayo yanatusaidia kwa vitu vingi. Maji hayo hayo ambayo ameyateremsha kutoka mbinguni ndiyo yanayootesha miti, na katika miti hiyo hiyo kuna kinga, kuna dawa ambazo zinaweza zikatusaidia sisi katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu anasema kwamba ameteremsha dawa, na katika dawa alizoteremsha katika Qur'ani amesema kwamba ameteremsha asali. Miongoni mwa dawa alizoteremsha ni asali. Asali ni dawa. Vile vile akataja mfano Qur'ani ni dawa, lakini watu hatujui ni jinsi gani tutajitibu na hivi vitu. Kwa hiyo watu katika ulimwengu huu wa leo tumeghafilika na hatujui ni jinsi gani tutajitibu na miti au hata matunda ambayo tunakula kila siku. Haya matunda tukiyatumia vizuri na tukijua jinsi ya kufaidika nayo, basi ni dawa tosha. Haina haja ya kwenda hospitali kuchukua vidonge na kumeza. Mfano, Ar-Rasulul Akram sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi yake, al-asal shifa min kulli da wal Qur'an shifaan lima fi sudur fa alaykum bishifaain al-Qur'an wal asal. Mtume anasema asali hii, asali ambayo tunakula ni kinga, ni ponyo ya kila maradhi. Lakini pia Qur'ani ni dawa, ni kinga, ni tiba ya maradhi ambayo yanapatikana katika vifua vyetu. Katika vifua vyetu muna maradhi mingi sana. Leo hii watu wana husda, wana hikdi, choyo, chuki. Lakini endapo tutashikamana na Qur'ani, basi haya maradhi ambayo yanapatikana katika vifua vyetu yataondoka. Kwa hiyo Mtume anasema jilazimisheni kuchukua hizi kinga mbili, dawa mbili. Chukueni tiba mbili, Qur'ani na asali. Kwa hiyo vitu kama hivi tumeghafilika navyo wanadamu. Lakini inshallah katika huu muda mchache tutakuwa tunafaidika na tutakuwa tunaelezea jinsi ya kujitibu na matunda au faida za matunda. Kila tunda lina faida zake. Kwa hiyo leo tutaangalia hadith ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi kuhusiana na faida ya boga. Watu leo wamekuwa wanalizarau sana boga. Boga halina utamu. Watu wanaangalia utamu tu wa kitu, hawaangalii faida yake. Ndio tunapokosea sisi wanadamu. Mfano watu wanasema bilingani halizidishi kitu kwenye mchuzi, linaleta tu, yani halina faida kwenye mchuzi. Lakini kumepokewa hadithi nyingi sana kuhusiana na bilingani, lakini watu hatujui. Kwa hiyo Al-Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi anaelezea boga na faida yake. Anasema alaikum bilqara fa innahu yazidu fi dimagh, juu yenu jilazimisheni au kuleni sana boga, kwa sababu boga Huzidisha ubongo, huweka ubongo sawa na akili kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tukila sana maboga, akili zetu na bongo zetu zitakuwa na uwezo mzuri wa kufanya kazi. Hii ni faida ya boga. Katika mwendelezo inshallah tutakuwa tunaendelea kila siku na kutaja faida ya tunda moja katika matunda ambayo tunakula kila siku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.